Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ulisema afiki mbali. Pale alipo ni wapi? Pale alipo ni wapi?
Mambo yanipe mkono.
Nipe mkono lakini midunda. Mpaka leo wewe unafikiri nipe mkono tushindane. Leo umeshindana na nani? Leo umeshindana na nani?
Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na rekodi na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Muulize kama anadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi tawfik. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kukuwekea hata sumu ukafa. Bro, siku give up. Next day nikaenda ofisini kwake pale Wasafi. Nilipofika pale Wasafi kuna dada alikuwa reception alikuwa anaitwa fupi hivi, sijui anaitwa nani, nimemsahau. Nikafika pale nikakaa kwenye gari, nikamwambia nataka nione na bro. Akaniambia subiri kwenye gari. Kumbuka mimi ndo nilikuwa napambana hiyo Wasafi. Bro, na video kwanza kukuonyesha huko Kiluvya wapi ndo napambana hiyo media iwepo. Kumbuka hiyo media inaanzishwa kuna vifaa vikuwepo vilichelewa kuja. Umeona? Nikasema mimi vifaa vile mbona navyo chukua hivi hapa tuanzie tuondoke. Ibadi ngoma wake. Mimi ndo nilikuwa ndo namba moja kimbelembele namba moja. Yaani mimi ndo naamka asubuhi oi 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 nampigia mama yake oya. Mwamshe bwana bi mkubwa, mwamshe bwana bro tuondoke. Tunaenda tunahangaika kwa sio mataa decoration vitu vingi tulikuwa tunafanya wenyewe.
Sasa tunaamini Harmonize atakuja kutujazia arena na wazungu watabeng mangoma ya Harmonize. So mbaya, ni njia moja kubwa sana ya kutusogeza si kimziki. PTV hatari kabisa. Na kuona mbali vibaya mno. Mavere ndani ya nyumba. Harmonize ni mdogo wangu na nimempokea pia Kariakoo kwa zile hustling ambazo alikuwa anazifanya mpaka sasa hivi alipofika Lagos. Dogo respect sana, anafanya vitu vikubwa. Na kama anapiga hatua hizo naamini atafika mbali zaidi na atakuja kutuwakilisha pia kimataifa.
Miaka ijayo.
Ya, miaka ijayo atakuwa tutajivunia Harmonize msanii mkubwa Afrika.
Kwa nini Harmonize anawekeza muziki Nigeria? Anaona nini?
Kwa sababu sasa hivi brother, muziki umehamia Lagos. Yaani tunaongelea Nigeria. Msanii wa Nigeria anafanya show kubwa Marekani, anafanya show kubwa England, Dubai, anafanya show kubwa Canada. Kwa hiyo lazima uangalie upepo uko wapi, kwa sababu wale jamaa bana wana network kubwa. Yaani kuanzia mapromota wao mpaka tuseme ma DJ wao, wao ni wakubwa sana wale jamaa Nadhani hata Chibu aliwahi kukifanya kitu kama hiko cha kwenda Lagos, lakini sema tu wale jamaa kama walimkataa.
Nigeria.
Lakini Hamo wanaweza kumkubali yule dogo, kwa sababu dogo ni mtu wa kujipendekeza, afu sio mtu wa kukunja kunja. Na wale watu wenzetu wa West huko wanapenda watu wa style zile. Hamo anaweza akatoboa bonge ya hatua yani. Yeah.
Nakumbuka mwaka 2012 Davido na Diamondplatnumz walikaa pamoja wakafanya remix ya My Number One.
Yeah, ile ngoma ilienda sana. Na ndo ngoma iliyomtambulisha Diamond. Pasina ile ngoma Diamond asingetambulika zaidi kama sasa hivi alivyo.
Ulishawahi kukaa na kutafakari kwamba Harmonize atakuja kufikia hatua hii aliyofikia leo?
Sikutafakari, nilimwona kama msanii wa kawaida wakuja kama akina Rich Mavoko, kama akina Waitoni. Lakini leo ndo naona kweli hatua alopiga ni kubwa. Yeah bro.
Kijana anazidi kuvuka mipaka huko.
Anatisha sana Hamo. Respect sana mdogo wangu, natisha vibaya mno.
Wasanii wenzake wanamuonaje kwa hatua hii kijana?
Wote wanakunja. Unajua wasanii wa kibongo wote kunja kunja nyingi. Hamna hata anayemkunjulia mwenzake, ila kwa dogo anavyofanya hizi hatua, lazima tumkunjulie tu. Hapingiki.
Walisema hawezi kwenda popote huyo.
Kula alipofika sasa ndo kwenyewe. Yuko mbali.
Walisema tutaona.
Yuko mbali bro, yuko mbali. Maisha tu bro.
Mambo yanipe mkono.
Nipe mkono lakini midunda. Mpaka leo wewe unafikiri nipe mkono tushindane. Leo umeshindana na nani?
Ukichunguza kwa makini wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. La, mimi na Bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond walikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania, lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainana akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifika kwenye pitch fa lazima uwe ugomvi. Si umeelewa?
Ulisema afiki mbali. Pale alipo ni wapi? Pale alipo ni wapi? Noma, next level bro. Inajua tour za Lagos bro, sio kitoto. Kuna mabraza zetu walishazifanya hizo karudi hawana hata ngoma. Hata audio wenyewe walikosa kule Lagos. Sasa kwa nini tusimu appreciate dog?
Kuna watu walienda pale wakakosa hata
Kuna watu kibao sana, mabraza tena, sio siwataje tu majina lakini nawajua, sema ni wanangu nini tutakunjiana. Washaenda Lagos wanaenda kufanya mavideo manini lakini imerudi hata audio hatujaionaga.
Wengi
Brother AY tu ndo aliweza peke yake.
AY.
AY peke yake ndo aliweza.
AY alipiga ngoma na nani pale Lagos?
Na Dibanji alifanya na J Mati, alifanya na wasanii wengi wa Lagos alifanya AY.
J Martin.
J Martin, yeah.
J Martin naye kimya.
Yeah, wale sio kwamba kimya, wale wana mabiashara yao mengine. Yeah, wale sio kama sisi bro. Na wao ndo wanavyoishi Lagos.
We.
Serious bro.
Nigeria pale.
Nigeria pale.
Wanaishi kinyamwezi sana wale jamaa.
Wanaishi kinyama vibaya mno, alafu wale hawakunjiani bro.
Na wizi.
Yani wewe unavyoona ile Davido akipata pande, anampa Burna Boy tu nenda kalifanye. Lakini sisi unaweza ukashangaa Diamond anapata panda na mnyima Harmonize, Harmonize anapata panda na mnyima Rich Mavoko. Sisi haya mambo bado tunayo. So Lagos yaishatokaga hayo toka mwaka 90 huko hamnaga vitu hivyo.
Kina Burna Boy wanakunjuaga tu.
Wanakunjuaga. Oh, utakuta Burna Boy na Davido haongei, lakini ikipatikana show labda ya mtu amekuja kumletea issue ya Davido kuwa anahitajika sehemu fulani akafanye show, anaenda anampa pande mshikaji.
Dogo pita humu.
Pita humu nenda kaangalia chochote okote. Ndo maisha ambayo anaishi wale Wanyamwezi. Yeah brother.
Ukiangalia Davido yupo karibu na Chris Brown, kwa hiyo huenda Harmonize naye Harmonize tayari kabisa upepo umeanza kunukia kwa Chris Brown.
Anaenda, anafika pale. Sasa pale si moja tu. Davido ni kama unavyomwona Lava Lava na Diamond. Kwa hiyo ukikaa na Lava Lava basi utapata udambu dambo chibu.
Harmonize pale anapata udambu udambu.
Anaenda wa Chris Brown. Anaweza kaenda. Kwa hiyo tutegemee vikubwa vya dogo hawezi kulala kwa sababu ukichezea ile chance huwezi pata tena, na ndio maana dogo ameshajua kuwa mimi before nilichezea kuwa na mtu fulani fulani fulani, lakini sasa hivi siwezi ichezea. Kwa hiyo ataenda.
Kufanya collab Nigeria ndo njia pekee ya yeye kwenda duniani kabisa huko mbele, kwamba watu watakufahamu huko yani.
Hatua mojawapo hiyo.
Kama ukishafanya collab Nigeria umemaliza.
Hatua kubwa kubwa sana hiyo bro.
Yaani wasanii wengine wanaona tu
Wameshindwa akina Chameleone bro.
kwenda pale.
Sasa hatua kubwa, wale jamaa kwanza usiwachukulie kawaida wale. Wale wanajielewa bro. Ukiambiwa mpopo mpopo kweli. Mpopo. Mpopo Mnigeria bro. Sio Mtanzania wala sio Mkenya. Yeah bro.
Unadhani kwa nini wasanii wa Nigeria sio wasanii ambao wana copy copy na kusample ngoma za watu? Lakini kibongo bongo hapa malalamiko ni mengi. Jamaa kaniibia nyimbo huyo, kaniibia biti. Wa Nigeria kwa nini sio watu wa kusample na kukopi nyimbo? Hii vipi?
Sisi uwezo wetu ni mdogo. Huwa tunaamini kuwa nikipitia kwa fulani ndo naenda kutoboa. Kumbe ile ile atabaki kuwa ile ile, we mzee wa PTV utabaki kuwa wewe. Kwa hiyo so ni sisi mawazo yetu madogo. Unataka upite njia za ile ile. Umejua ameaswali vipi, amepambana vipi. Wewe unakuja tu unaushika mziki wangu na kujifanya unataka uimbe kama mimi, au unataka uchukue nyimbo yangu uimbe, sio uchukue biti langu afu siku ya siku tukikutana mimi na wewe tunakaushiana tu. Vitu hivyo Nigeria vishavuka huko bro.
Yaani hawakopiani kopiani nyinyi.
Hata BASATA yao yenyewe Nigeria imenyooka bro. Siwezi kuchezea haki yako. Yeah.
Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hapoi. Harmonize alienda Marekani, alikuwa na tour yake Marekani, amekaa kula, amezunguka nchi tofauti tofauti kutoka Marekani kwenda Australia, Amekaa zaidi ya miezi 2 nje Harmonize. Baada hapo Harmonize alipofika hapa Bongo akaenda Arusha akapiga show. Harmonize hajatulia, akaenda South Africa kuandaa ngoma kidogo. Sasa hivi Harmonize ameenda tena Lagos kuandaa ngoma. Nadhani huu upepo ama mwendo ambao Harmonize anaenda nao unaweza ukampeleka wapi huu?
Unampeleka mbali sana. Kwa sababu dogo hataki kupoa. Utakuja kujivunia kuwa na msanii mkubwa atakaye kwenda kujaza arena kule Amerika, nani Texas. Tunajivunia mtu hivyo baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano. Tuachane na wasanii wetu ambao miaka mingi wao wanaishiaga pale pale pale. Sasa tunaamini Harmonize atakuja kutujazia arena na wazungu watabeng mangoma ya Harmonize. So mbaya, ni njia moja kubwa sana ya kutusogeza si kimziki. Mziki inatakiwa serious bro, ili ufanikiwe, na wenzetu waliweza kwa sababu serious. Hata marehemu Ruge mwenyewe aliweza kwa sababu ya serious. Kwa hiyo so wajipange tu bro, wao serious, wafanye mziki wa ukweli, mziki wa kipato, mziki ambao unafaidisha watu pia mpaka vizazi wao vizazi vyao. Ya, wasilegelege bro.
Shukran sana. Labda Instagram jina gani bro?
Ile ni ile ile 01_Mavere.
Instagram hiyo.
Instagram ile ile 01_Mavere. Facebook ile ile Ilesti, na YouTube na ile ile, ukiandika ile ile unakutana na mizigo yote pale. Ukiingia, nadhani ndo hizo tu ndo mara nyingi wanatumia.
TikTok huko umewaachia wengine.
Kuna ile ile pia, lakini huwa mara nyingi siwekeagi sana akilini. Sababu naona ni utoto mwingi sana kule. Sometimes unaweza ukakaa nyumbani unacheki TikTok unakutana na mtu yuko uchi. Alafu uko na mtoto umekaa. Hiyo huko huko mimi siwapagi sana. Asante sana.
Shukrani sana.
PTV Tanzania One, nakuaminia sana bro. Respect sana, kuona mbali vibaya mno brother. Nakuomba sana Mungu akusaidie. Mungu akubebe kwa kila laheri maisha yako na familia yako, ufanikiwe sana, uwe zaidi ya hapa. Mimi nataka nikutane na vijana wengi wa PTV wanatembea kila mkoa. Ya, hiyo ndo dua yangu mimi. Bro.
One love.
Asante sana. Respect sana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.